Ya Hustler Fund. Nyinyi mnaelewa mahali Hustler Fund tulianzia. Pale nyuma, kabla ya uchaguzi uliopita, tulikuwa na Wakenya milioni 7 ambao walikuwa wameingizwa ndani ya CRB, na walikuwa wamesemekana hawa watu hawawezi kukopeshwa pesa mahali popote. Majina yao ilikuwa imewekwa kwa blacklist. Ni kweli ama si kweli? Na nilisema wakati huo ya kwamba tutabadilisha maneno na hawa Wakenya milioni 7 tutawaondoa kutoka CRB na tutaweka mpango ambayo wataweza kuredeem their credit rating arrangement. Mimi nafurahi leo ya kwamba wale Wakenya milioni 7 tuliongea na banks, tuliongea na credit rating agencies, tukaongea na telcos na wote wakakubali ya kwamba hawa Wakenya milioni 7 waondolewe kutoka mambo ya blacklisting kwa CRB. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tulikubaliana ya kwamba tukiwaondoa hawa Wakenya kwa CRB, pia tuwapatie mpango ambayo pia wataweza kukopa pesa bila ya kuulizwa maswali mengi na bila ya kusema uende utafute logbook ya gari ama uende ulete title deed ya shamba ama uende ulete mtu ambaye anakujua ambaye ni mtu mkubwa ama ulete payslip yako ama ulete mambo kama hayo. Tukasema tuwe na mpango ambayo wa Mkenya wa kila kiwango waweze kupata mahali wanaweza kukopa pesa, na ndio tukaanzisha Hustler Fund. Mimi nafurahi leo ya kwamba hii Hustler Fund imefikia Wakenya milioni 24. Hii Hustler Fund kwa saa hizi kuna Wakenya milioni 7 ambao ni repeat customers, watu ambao wanalipa wakikopa, wanakopa wakilipa, wakiendelea namna hiyo. Nafurahi tena zaidi kwamba tuko na Wakenya milioni 2 ambao leo tutawapandisha ngazi. Wamekuwa wakikopa kiwango, lakini leo tutawapandisha ngazi wakope katika kiwango inayofuata. Mumesikia vile wale wamezungumza hapa kutoa ushuhuda wa mambo ya Hustler Fund. Wamesema mambo matatu, sio yale nilisema, lakini wale wale hawa walisema mambo matatu. Walisema number one, wanataka muda mrefu wa kulipa, tupate extended tenure for payment. Hiyo namba ya kwanza. Wamesema wanataka pia kiwango ya ile pesa wanakopa iongezwe, si ndio? Wamesema hiyo kiwango pia iongezwe. Hayo mambo mawili ndio tumekuja hapa leo kuyasuluhisha. Kwa hivyo wale mumesema hiyo na wamesema kwa niaba ya wale wengine, we are going to sort out those two problems today in this meeting, in this second anniversary. Jambo la tatu ambayo wananchi wengi walituambia ni kwamba wanataka ile savings yao wajue hiyo savings itasimamiwa na nani, itasimamiwa vipi, na watalipwa riba ama interest ya pesa ngapi kwa savings yao. Si ni kweli? So those three things we've come here to sort out: the tenure of loans, the amount of loans, and how we are going to take care of your savings. Mimi nimefurahi ya kwamba Wakenya wengi wamefaidika katika mpango huu. Leo tumekuja hapa, vile nimesema, mambo haya matatu, na nitaanza na ya kwanza. Leo tumekuja hapa ili tumueleze kila Mkenya, wewe leo baada ya hii mkutano tuna replace ile title ungekuwa unatafuta ya shamba Ama ile logbook ya gari ambayo ungetafuta ndio utumie kutafuta mkopo. Leo hapa tutakupatia an equivalent of a title, an equivalent of a logbook, because we are going to give you a credit score. Wewe sasa utatoka hapa kama uko na credit score. Mnanielewa? Kila mtu ambaye ako katika Hustler Fund leo atapatiwa credit score, ijulikane wewe ni credit score ya A ama A1, A2, A3, B1, eh? B1, B2, B3, C1, C2, C3, na itafuata vile wewe unakopa na vile wewe unalipa, ile muda unachukua kulipa na vile wewe unalipa. So baada ya hapa leo, wewe utafinya hash, eh? Star 2.